Mtazamaji wa Global TV, hii ni Akili Kubwa na mimi Korumba la Skole Babas. Leo hii niko na Mrisho Mpoto, msanii ambaye ana utofauti wake kuanzia kuanzishwa kwa sanaa yoyote nchini Tanzania inayohusiana na masuala ya uimbaji, na kikubwa ambacho tunajadiliana naye ni kuhusisha sanaa ya uimbaji aliyoifanya na masuala ya ujasiriamali, hasa masuala ya kilimo, kwa namna ambavyo anaonekana kwenda kubadilisha taswira ya wananchi na Watanzania kuona kwamba wasanii hawawezi kufanya vitu fulani, hasa masuala ya kilimo, ufugaji na vitu kama hivyo. Mara ya kwanza mwaka sikumbuki kidogo, jana wazo lako lilianzia kuwakusanya vijana, kuwapeleka kwenye kijiji ambacho watakuwa hawana simu, wakalime huko, alafu wakishapata yale mazao kuna mchakato ambao ungeufanya. Ndipo ambapo nilianza kuyaona mawazo yako ya kuingia kwenye kilimo, mjomba. Hebu nikumbushe ilikuwaje ile?
Ile ilikuwa ni ujue watu wanapolalamika kwamba ajira hakuna, alafu tuna ardhi ya kutosha, tuna misitu ya kutosha, unajiuliza maswali mengi sana. Lakini pia ni kwa sababu ya culture ya Watanzania au ya watu wote wale ambao wameaminishwa kwamba kilimo ni cha watu waliochoka, kilimo ni cha wazee, kilimo ni kitu cha kubahatisha, kama una shughuli ya kufanya uende kwenye kilimo. Sasa hii falsafa sijaelewa imeanzia wapi na imetokea wapi, kwa sababu matajiri wote duniani wanalima na watu wote waliofanikiwa duniani wamefanikiwa kwenye kilimo, na hata ukiangalia asilimia 75 ya uchumi wa nchi yetu unategemea kilimo. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba kilimo cha watu waliochoka, kilimo ni cha kubahatisha, sijui inatoka wapi. Lakini mimi lengo langu lilikuwa ni kuchukua vijana ni watengeneze kabisa wawe wasanii lakini wakulima. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikaweke camp pale, watu waje wawafundishe mambo mbalimbali, lakini msingi mkubwa sisi wakulima tutalima. Sisi kama wasanii tutakuja mjini na gari letu, tutapanga chini kwenye barabara, tutaimba, watu watanunua, tutapata fedha. Kwa hiyo ndio ndoto yangu ilikuwa kule, lakini haikufanikiwa kwa sababu mambo mengi, lakini sijakata tamaa. Nilifika mbali mpaka nikafika hatua ya kuongea na mabenki, yakaonyesha nia ya kutaka kunisaidia, lakini baadaye nafikiri wakajadiliana kwenye management yao, wakaona bado ni jambo la kufikirika. Kwa hiyo baadaye wakanimwaga, lakini bado sijakata tamaa, lakini naamini Mungu akinipa uhai hili jambo nitakuja kulitimiza hili.
Leo hii umekuwa balozi wa Jatu PLC ambao wao ni wadau wa kilimo kwa kiasi kikubwa. Wazo lako waliletaje kwako? Kwa sababu wewe pia umekuwa ni mtu ambaye ukisapoti jambo Watanzania wanaamini alipo mjomba kwamba hilo jambo kashalifanyia uchunguzi kaona linalipa kwa kiasi fulani na lina maslahi mapana kwa wanajamii ya Kitanzania. Ilikuwaje?
Mimi napenda sana kilimo sana, yani ndio maana unakuta kwamba na karibu eka 50 za kwangu binafsi, ukiacha hizi ambazo nalima na Jatu, za kwangu binafsi ni 50 acres. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi napenda kilimo kwa kiasi gani. Lakini wazo la Jatu la kuwasaidia wakulima waende wakalime bila stress ni wazo zuri sana, kwa sababu people they are so busy. Lakini pia watu wengi wanapigwa sana kwenye kilimo. Unakuta mtu anakuwa anamkaribisha afisa ugani, kumbe yule mtu amesomea kilimo cha mboga mboga, yeye anataka amsaidie kulima mahindi, mwisho wa siku wanaishia kuombana samani. Lakini kaangalia structure ya Jatu, nikaona kabisa kwamba wao wanakusimamia kuanzia mwanzo mpaka kwenye matokeo. Yaani wewe unakwenda kutembelea shamba lako kama mtalii. Tunaposema eka 10,000 za kwetu ni hizi, tunakwenda kuziona, na tunapoitisha mkutano mkubwa wa mwaka wa kutoa matokeo wa mavuno, mtu anakuja unaona na usikii malalamiko. Nikasema hili jambo lazima niunge mkono kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nikawa mwanahisa, mimi ni sehemu ya umiliki wa kampuni pia kwa sababu ni mwanahisa, lakini pia ni mkulima wa Jatu, lakini pia ni balozi wa Jatu, na nashukuru sana sana sana. Mwitikio ni mkubwa kama ambavyo unaona watu wengi, na hakuna talawama ambao unaweza kuipata kwa sababu toka mwaka 2016 Jatu alipoanza mpaka leo 21 ungekuwa umeshasikia malalamiko, lakini mpaka mwaka juzi tulikuwa na wakulima karibu 18,000 na walaji ambao wanakula na kulipwa ni 61,000, lakini tuna wanachama ambao wamenunua hisa karibu ni milioni 15. Kwa hiyo unaweza ukaona ni taasisi kubwa ya umma inataka kuhakikisha kwamba kila Mtanzania atalima na Jatu akiwa ofisini kwake, atalima na Jatu akiwa kwenye biashara yake, atalima na Jatu popote alipo. Jatu yeye ndio mtumishi wake na ndio mtu ambaye anakwenda kumsimamia.
Hebu nifafanulie kidogo. Kuna mtu alinipitisha juu akasema Jatu ukitaka kufanya nao kilimo wewe hauendi shambani. Unachokifanya wewe ni kwamba wanakulimia shamba, wanakupalilia shamba, alafu wakati wa kuvuna wanakuambia bana shamba lako hili Njoo uvune uone unapata kiasi gani. Hii inafanikiwaje? Kwa sababu watu wengi wanaamini labda nikiwa na shamba langu labda Jatu ndo ataniletea mbolea, wataniletea pembejeo zikiwemo mbegu na vitu kama hivyo. Elezea inakuwaje mtu unakuwa ofisini au unaenda kukagua shamba au unaenda wakati wa mavuno wakati labda wewe uko mbali.
Labda tuanze kwenye hizi eka 18,000 ambazo ziko hapa sasa hivi. Jatu walichofanya, kwanza wamechukua wataalamu, alafu wanalima mazao ya kimkakati kwenye mikoa ya kimkakati. Yale maeneo yote yameshapimwa, yamewekewa miundo mbinu, yana wataalamu wa kilimo, yana vifaa vya kilimo, na ukiangalia haya magreda, matrekta, manini yamewekwa kule kwenye mashamba, yapo kwa ajili ya kumsubiri tu mkulima.
Mashamba ya Jatu.
Mashamba ya Jatu. Kwa hiyo mtu anapokodi shamba, maana yake wataalamu wote wa kilimo wako pale.
Na hilo shamba linalokodishwa ni sehemu ya mashamba ya Jatu ambao wamehakikisha kwamba yana mbolea na kila kitu.
Mashamba ya Jatu, yani mbolea, utaalamu, udongo, kila kitu. Kwa sababu kwenye eka zaidi ya 10,000 kuna wataalamu zaidi ya 150 wako huko. Kwa hiyo kazi yao ni kuchunga shamba na mmea tu. Kwa hiyo unapataje sasa wewe? Kwa sababu wewe unaweka 1 ya 3. Kwa mfano wewe unaambiwa kulima eka moja ya mahindi ni shilingi 600,000.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatoa 1 ya 3, ambayo 1 ya 3 ya 600,000 labda ni 200,000. Alafu Jatu inakuongezea 400,000 kutoka kwenye Jatu SACCOS. Ile 400,000 unakwenda unavuna, unakwenda unalima. Baada ya kuvuna unamuuzia Jatu. Yeye tayari ana viwanda, yeye tayari ana masoko, yeye tayari ana magodown, yeye tayari ana kila kitu. Yeye ndio mnunuzi wako wa kwanza. Unapomuuzia unatoa ile kwa ajili ya akiba, unarudisha mkopo ambao hauna riba, unarudisha 400,000 kama ilivyo bila riba, alafu wewe unachukua faida yako. Na kwenye vitabu vyetu vimeonyesha mchanganuo kwamba ukilima eka moja utapata kiasi hiki, utapata magunia 23, utauza kwa bei ya soko.
Ya soko.
Umeelewa?
Kwa haraka haraka 600,000 mtu anaweza akapata shilingi ngapi kwenye eka moja?
Unaweza ukapata milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 maana yake utatoa 400,000 ya Jatu, si ndio? Utatoa 200,000 yako, itabakia 600,000, utabakiwa na shilingi ngapi? 1,200,000.
Hapo Jatu inakuwa imekusimamia kuanzia kufukia mbegu, kupalilia hadi kuvuna.
Kila na kikubwa, kwa nini Jatu nafanya hivi? Kwa sababu Jatu inamtafuta mlaji.
Okay.
Kwa hiyo lengo la kuambia ulime sio kwamba Jatu hana mtaji wa kulima yale mashamba, ni kwamba tunapoongeza idadi ya wakulima na watu kuelewa kuhusu Jatu, manake yale ambayo tunakwenda kuyazalisha kule moja kwa moja yanakwenda kwa mlaji. Kwa hiyo stock inapotoka kule najua kabisa, kwa mfano Kilimanjaro, unaona watu walivyojazana pale. Tumepata watu labda 10,000 hapa Kilimanjaro. Maana yake hawa watu tukielimisha kwenye ile kula na ulipwe, huyu mtu anakuja kuwa ndio mlaji wetu wa kwanza. Kwa hiyo unajua kabisa na kilo kadhaa zitakwenda Kilimanjaro kwa sababu kuna mkulima wa Jatu, kuna mlaji wa Jatu, kuna wakala wa Jatu. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema ile chain, ule mnyororo wa thamani kutoka kwa mtu kuanzia kwenye kulima mpaka kwenye kula.
Jatu pia nasikia mna hisa kwamba unaweza ukasema kwamba mimi nawekeza kiasi fulani kama mwanahisa wa Jatu. Huyo naye ananufaikaje? Kwa watu, kuna watu wanataka kuwekeza kwenye soko la hisa ambalo lina manufaa.
Sawa. Mtu nikusaidie jambo rahisi sana. Soko la hisa linapanda na kushuka. Hisa ya Jatu mwanzoni wakati tunaanza iliuzwa 420 kama unakumbuka. Mara ya kwanza kabisa. Alafu tukaja na kampeni soko la hisa la Dar es Salaam DC ikatupa ofa ya hisa milioni 15. Tukaziuza kwa shilingi 500. Na tulitangaza kama unakumbuka kampeni ya buku 5 inatosha. Hisa moja ilikuwa shilingi ngapi? 500. Soko la hisa juzi siku tatu zilizopita, hisa moja ya Jatu imefika 1030.
Siku tatu zilizopita.
Siku tatu zilizopita. Kutoka shilingi 500 wakati tunaingiza kwenye soko la hisa, kwa siku tatu zilizopita, yani maana ndani ya siku 10 tukawa tumeuza hisa moja kwa shilingi 1030.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kama mtu alinunua hisa za milioni 10. Hisa imefika 1030, alinunua kwa shilingi 500. Akisema anauza hisa zake, anapata shilingi ngapi?
Mara mbili ya ile leo.
Mara mbili ya ile. Mtu mwenye alinunua hisa milioni 100.
Mara mbili pia.
Leo hisa tunazungumza sasa hivi iko 920. Bado mtu akisema anauza hisa zake leo, kama alinunua shilingi 500, anapata faida 450, 420 kwenye hisa moja. Hasa kama alikuwa na hisa nyingi. Ndio nafikiri mambo ya hisa watu wanaelewa. Soko la hisa linapanda, kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Kwa hiyo hisa ni utai, na hisa ya Jatu Haiwezi kushuka kwa sababu ni chakula, watu wanakula, na ndio maana inatisha ya moto namna hii.
Ni chakula, watu
Hisa ya Jatu ya moto haishikiki.
Sasa mjomba, haya mambo mazuri, wasanii wangapi kupitia wewe tayari wameshalipata hili somo? Kwa sababu wao wakianza, lakini pia huwa na changamoto ya kwamba wakati mwingine wanasema muziki haulipi, wakati mwingine wanasema movie hazitoki na vitu kama hivyo. Wangapi ambao kupitia wewe umewashawishi na wamekuwa ni elimu kwa jamii pia?
Mimi naongea kwenye peji yangu, naongea kwenye mikutano, mpaka sauti unaona nakauka, ni kwa sababu naongea sana. Nimemwita Joh Makini hapa amejiunga, Lina Sanga amejiunga, kina Barnaba, na anasema tunavyozidi kuendelea na hii kampeni, mimi kwa sababu jukumu langu ni moja, ni hilo la entertainment, nitaleta wasanii wengi na wao wakawe mabalozi, wasaidie wengine. Kama Lina jana kanipigia akaniambia alikuwa na wenzake kama 10 wanataka kujiunga. Kwa hiyo ni taratibu. Sehemu yote yenye riski ina ugumu kidogo watu kuelewa, lakini mtu akielewa ndo anakumbuka shuka, anasema mama we, shafika asubuhi.
Na tukirudi kwenye sanaa, umekuwa ni mshereheshaji mzuri wa kutunga nyimbo za uzalendo, wakati mwingine za kuwapongeza viongozi hasa wakuu wa nchi wanapofanya vizuri. Ndio maana jina la mjomba likaja, wakasema ulikuwa unamuimbia si rais wa awamu ya ngapi, likaja Sisonje, mama sasa hivi awamu ya 6, yeye bado hujafanya mambo, na mpango gani?
Kuna jambo la moto sana lipo, la moto kweli kweli. Naogopa hata kama kulifumua hapa, nilifumue saa hizi au nisubiri ibakie surprise, lakini kuna jambo la moto sana linakuja. Yeah. Wait and see.
Na kwa Rais Samia unachokiona kipi ambacho kwenye mashairi yako lazima ukiweke?
Sasa kwa sababu nimeshaweka, nitakuwa nimeshasema, niachie.
Nikuachie.
Ili jambo niachie. Kuhusu Samia, Mama Samia niachie.
Lakini unaona ni unajua kwenye tungo zako kuna tungo za aina mbili pacha ambazo kila mmoja anatafsiri kwa namna yake. Kuna zile za kuonyesha mwelekeo, kuna zile za kupongeza mwelekeo. Kwa Samia unaona kipi? Utanyoosha, utapongeza?
Ngoja tuone. Ngoja tuone. Subiri tuone. Subiri tuone. Subiri tuone. Subiri tuone. Subiri tuone.
Basi mjomba, mimi nikutakie utekelezaji mwema majukumu, lakini ongea na Watanzania juu ya hili na uwaonyeshe umuhimu wa kilimo hasa cha namna hii ambacho unatanguliza mtaji mdogo ukisubiria mtaji mkubwa kupitia Jatu.
Mimi nawakaribisha sana wa Tanzania. Karibuni sana. Na tupo tunafanya maonyesho ya kikanda hivi sasa. Kama unavyoona sasa hivi hapa tuko Kilimanjaro ndo tunayafunga, lakini tutakuwa Dodoma, na Dodoma tumesema tutayafanya kwa siku nyingi kidogo. Dodoma tutayafanya kwa siku 10. Kwa hiyo tutayafunga tarehe 23 pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia kuanzia tarehe 23 arudi nyuma siku 10. Lakini tutakuwa siku 10 zaidi nyuma za matangazo. Kwa hiyo mimi niwaambie wapate nafasi ya kutenga siku yao moja kuja kutembelea ya maonyesho. Hawatakosa kwa sababu tuna wadau wengi. Tuna wadau hapa wa Datieko ambao wao wanashirika na mambo ya vifaa, lakini tuna East West Seed wao wanashughulika na swala zima la mboga mboga na matunda, mbegu za mboga mboga na matunda. Kwa hiyo sio eneo la kupuuzia, sio eneo la kukosa. Katika mizunguko yako ya siku nzima, fanya tenga siku moja katika siku 10 zile za pale Dodoma uweze kutembelea, lakini fuatilia mitandao yetu ya kijamii, Jatu PLC, lakini akaunti yangu ya Mrisho Mpoto Mjomba, utaweza kupata haya. Mimi nawakaribisha sana. Mimi nawaambia itakapofika 2023 kila Mtanzania swala la ajira, kukosekana kwa ajira halitakuwa story tena.
La kizushi shambani unaendaga bila viatu hivi hivi ama kule kwa sababu kuna miba inabidi uvae buti?
Shambani hakuna miba, shambani kuna mazao tu.
Mwendo ni huu.
Mwendo ni ule ule.
Okay. Nakushukuru sana mjomba Mpoto. Mimi naitwa mwandishi msomi Korumba la Skole Babas, na hii ilikuwa ni Akili Kubwa na Korumba le Babas. Watu wajikite kwenye kilimo, Jatu PLC, na mimi pia wamenishawishi, huenda mwakani tukakutana shambani ukawa ni mwaka wa mavuno kwangu. Kwaheri.